Serikali iliamua kutafuta fedha kwa ajili ya kuhakikisha tunaweka misingi mizuri ya taka ngumu. Miongoni walionufaika na fedha hizo ni manispaa ya Mtwara Mikindani. Na katika maeneo ambayo serikali ilijenga madampo ya kisasa, ukiachia Mbeya, Mwanza, Tanga, Dodoma, Arusha, Moshi, lakini vile vile na Mtwara Mikindani walipata fursa ya kujengewa hii miundombinu. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili kuangalia jinsi gani mazingira tunayadhibiti vizuri kwa kutumia miundombinu hii ya taka ngumu. Sasa nipongeze kwa sababu nimeona taka kweli nimezikuta ziko site. Na changamoto kubwa maeneo mengine kuna madampo ya kisasa, lakini taka hazipelekwi madamponi. Kwa mfano kuna wilaya moja sitaki kuizungumza, lakini hapa Mtwara nimefarijika, nimeona swala zima la management ya taka zinakuja kwenye cells au katika dampo letu hili kubwa. Kwa dampo hili, kwa watu wa manispaa, kitu kikubwa kuna hii membrane. Kuna maeneo mengine watu wanaiba hizi membrane, wanakata wanaenda kufanyia shughuli nyingine. Changamoto yake ni kwamba inapotolewa hiyo, wakati mwingine inawezekana ikaharibu mfumo wa maji. Kuna maji mengine yanaweza yakatoroka yakaenda katika makazi ya watu, inakuwa ni hatari kubwa sana. Na ndio maana kuna bwawa lile la sumu. Hizi kila seli imetengenezewa system maalum ya kuchukua yale maji kupeleka mpaka katika bwawa la sumu. Na lile bwawa maana yake taratibu wake maji pale yanahifadhiwa kwa lengo la kwamba kulinda raia. Sasa kama kuna watu kama alivyosema mtaalamu wetu wa mazingira, kuna watu wengine walikata ile membrane, maana yake sio jambo sawa sawa. Watu hawa hawatutakii mema sisi watu wa Mtwara. Hili moja. Lakini mkuu wa mkoa, unaona ile dampo hapa lilipo, nimeambiwa kwamba kuna ekari 20 na ngapi? Na tatu zimetengwa. Hapa leo hatuna malalamiko na raia. Dampo limewekwa katika sehemu, hatuna malalamiko na raia. Lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa, baada ya miaka 5 utakuta raia wameshavamia, afu wanakuambia ondoeni dampo lenu hapa. Dampo lipo sasa hivi liko sehemu salama, lakini inafika watu watakuja kuvamia eneo la dampo, alafu baadaye wataanza kulalamika dampo lenu linatuharibia. Kwa hiyo niwaombe watu wa manispaa, hii buffer zone mlioiweka ya watu kutoingia, msiruhusu watu kuingia kuja kujenga.